Hii barabara kutoka Isiolo hadi hapa Oldonyiro, kandarasi imepeanwa, barabara ianze kutengenezwa, milioni 600 imewekwa. Kama singepiga hiyo yes, hiyo hesabu singepata.
Kejo kore aitoki ele barabara oing'ua Isiolo mpaka Lowuang'iro, kejo keishooyioki metaasi amu kajo itodua sii ntae ajo keasitae mara itodua? Kejo ketipikaki milioni 600 naasieki ilo barabara. Naa teneitu apa ewosh ina toki naji yes, anata taa mitumutumu ilo barabara.
Kwa hivyo yes ni ya nani? Ni yangu ama yenu? Gen Z wamesikia hiyo story? Gen Z, hello. Kwa hivyo mambo ya sub county, ripoti niko nayo kamili ni kwamba kwanza ofisi ya DCC tayari imeanza kujengwa na Mheshimiwa Samal, kwa sababu tulikubaliana hivyo. Imeanza ama haijaanza? Imeanza ama haijaanza? Hiyo ofisi ni muhimu sana, na nitarudi kwa Mheshimiwa Samal asukume huyo mtu afanye kazi usiku na mchana aweze kumaliza mapema. Sasa ile ripoti niko nayo, gavana jana alikutana na Profesa Kindiki, saa hii amenitumia message, amesema profesa amesema mid next month, katikati ya next month atakuja kulaunch sub county, na hatakuja na DCC peke yake, atakuja na all head of department. Na Father Wario, kwa sababu ulinifunza kuongea ukweli na nikaendelea na hiyo ukweli mpaka wa leo. Kuna ukweli nataka kusemea hapa kuhusu mambo ya stima. Mambo ya stima, wakati tuliingia kwa ofisi, stima ya Oldonyiro ilikuwa imekwama kukwama.
Kejo taa kejo taa
Ilichukua juhudi yangu, juhudi ya Mheshimiwa Samal na juhudi ya gavana kwenda kwa CEO wa REREC na PS wa Energy kumwambia unlock this thing. Na itakuwa unlocked.
kejo taa
Saa hii mahali imefika, hata haijafika pahali inatakikana, iko tu kanusu hapa katikati, si ndio? Haijaenda mbali, si ndio? Bado tunafanyia kazi hata hiyo.
Kejo lomon le stima taa irorita. Nang'as aranyakino lpatiri nejoki kore amu kifundusa apake matejo ake lomon lendedei, lomon odede kuanzia ara nkerai mpaka taata nasapuku, naa kore naa ntoki nayieu naliki ntae tene, kore lomon le stima ninye olgavanai lang eibung'are MP lang Samal koshomo keikwame apa lomon lele stima. Nepuo mpaka ina ofisi naji REREC nepuo airorie meetuni aing'or lomon lele stima lang. Kejo kore abaki taata ele stima nkini ng'oji ake etabayie tena town ewuon eitu ebaki musho, lakini keponui aas lkasi lakini ninche naapikita juhudi meetuni aasaki yiok ilo kasi.
Kitu cha muhimu hapa, kina mama na wazee, ni kazi kufanyika, sio siasa na nani amefanya nani hajafanya. Tuko pamoja? Kwa sababu furaha yetu ni kuona Oldonyiro imeendelea, na Oldonyiro kuendelea, hatuwezi jipiga kifua tukisema watu wanafanya kazi nimefanya. Hapana, kama kazi ulikuwa unafanya imekwama, si tukitoa hiyo inaitwa nini hiyo bottleneck, ni sawa? Kwani kuna shida? Tutaendelea kutoa bottlenecks kwa zile maendeleo yote imekwama. Zingine kwanza imekwama miaka zaidi 15. Sisi wengine vile tumezoea kufanya kazi na serikali, mambo tukifocus, mambo tukifuatilia, hakuna mambo ya kusema stima inakuja miaka 15. 15 yote inakuja aje? Kwani inatembea na reverse? Inatembea na reverse gear. So tumesema sub county itafika, stima itafika, barabara itafika. Kwa mara ya kwanza nafikiri mumeona ofisi ya Women Rep inafanya kazi yake bila kuzozana na mtu yoyote. Na pia kuna mambo ambayo ikifanyika lazima services zinakuja karibu kwa raia, na mimi ndio kiongozi wa kwanza kufikiria na kuleta sub county Isiolo County, na ni sub county tatu nimeleta, Oldonyiro ikiwa moja yao.